Spika wa bunge la Iran anasema kwamba sasa wana njia nzuri ya kuweza kuikabili Israel kupitia hatua zilizoratibiwa za Umoja wa Ulimwengu wa Kiislamu. Spika wa bunge la Iran ameandika katika ujumbe wake kufuatia mashambulizi ya anga ya utawala wa Israeli dhidi ya Qatar, akisema sasa wamepata njia inayoweza kuikabili Israel na namna wanavyoweza katika eneo la Mashariki ya Kati kupambana na Israel na utawala uliopo wa Benjamin Netanyahu kupitia hatua sahihi ambazo wameshaziratibu. Ujumbe wa Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge la Iran, kwa Hassan bin Abdullah Al-Ghanim, spika wa bunge la Qatar, unasema mashambulio makali ya anga ya utawala wa Israel kwenye makao makuu ya harakati ya wapiganaji wa Kiislamu ya Palestina Hamas katika mji wa Doha yameibua chuki na ghadhabu za taifa la Iran na wawakilishi wa wabunge. Ameongeza kusema kwamba Iran inasimama pamoja na ndugu zake wa Qatar na Palestina na inalaani hujuma hiyo ya jinai dhidi ya maeneo ya mji wa Doha na wageni wa kawaida wa serikali ya Qatar. Sasa basi tumepata njia sahihi ya kuweza kupambana dhidi ya utawala huu wa Israel, anasema zaidi spika huyo wa bunge la Iran. Amesema kwamba lazima kuwe na muunganiko miongoni mwa wale ambao ni madhuluma katika nchi zote za Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu na Kiislamu. Katika ujumbe wake ametoa salamu za rambirambi kwa kuuawa kwa raia wa Palestina na Qatar katika shambulizi hilo baya na kuwatakia ahueni waliojeruhiwa. Ghalibaf amesisitiza kuwa jinai hii ni ya waziwazi na ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa na ni mfano wa wazi wa ugaidi wa serikali na mfano wa wazi wa tabia ya kinyama na ya kupinga haki za binadamu ya utawala wa Israel, utawala ambao daima umekuwa ukichochea kuenea kwa ghasia, uanzishaji wa migogoro na ukosefu wa utulivu katika eneo kwa uungaji mkono wa wazi unaofanywa na Marekani pamoja na madola ya Magharibi, licha ya kwamba yamekuwa yakionyesha hayapendezwi na namna ambavyo Israel inaendeleza kufanya mashambulizi. Amesema kwamba lazima tukabiliane na Israel kwa njia yoyote na lazima turatibu mipango madhubuti ikiwa ni pamoja na nchi zote za ulimwengu wa Kiislamu kuungana kwa pamoja. Amesema kwamba mpango wa Israel ni kuteka maeneo mengi zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na Jordan, lakini pia kuiteka Lebanon, kuiteka Gaza na Palestina yote kwa ujumla na hata kuiteka Misri, jambo ambalo kwa mujibu wa Ghalibaf anasema haiwezekani. Na mataifa haya ambayo baadhi yao yamekuwa yakishirikiana mara kwa mara na Marekani katika baadhi ya mikataba lazima yatatekwa ikiwa hayatakuwa makini. Lakini ikiwa kutakuwa na muungano wa umoja wa nchi hizi, lazima wataweza kushinda utawala huu na lazima wataweza kupambana vilivyo na Israel. Israel inashambulia popote, lakini itaweza kushambulia popote inapotaka. Huu ni uonevu wa wazi na hili ni jambo ambalo haliwezekani. Lazima tupambane kwa pamoja kupinga utawala huu wa Israel, utawala wa mauaji wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, anasema Bwana Ghalibaf, spika wa bunge la Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.